Yesu anakiita hiki kizazi tulichomo ni kizazi cha nini? Cha dhambi na zinaa. Kwa nini kinaitwa kizazi cha zinaa pia, mbali ya kwamba ni kizazi cha dhambi? Ni kwa sababu zinaa imetapakaa kila mahali. Kwenye burudani zinaa imetapakaa. Ndio maana utashangaa wimbo hata kama ni wa harakati. Ni Roma Mkatoliki anaimba CCM na Chadema. Utashangaa kuna tudada tumevaa vichupi. Najiuliza sasa ina uhusiano gani harakati na hiyo? Ha? Sasa CCM tena au wewe ni mwanaharakati unarekebisha unakosoa vichupi chupi vya nini sasa? Vina uhusiano gani? Au unataka kutuambia kwamba serikali zinaongoza halmashauri ya viungo vya watu? Haya, jiulize tangazo la gari. Unakuta dada kavaa chupi na ufunguo wa gari. Yaani picha ya dada, kisanamu cha dada aliyevaa chupi na sidiria ameshika ufunguo wa gari aina dash dash. Nisitaje kampuni yote ya gari hapa. Sasa unajiuliza kuna uhusiano gani kati ya mdada aliyevaa uchi na ubora wa gari? Aya, njoo kwenye maofisi, si mabenki, unadhifu ni kuvaa hovyo. Unakuta wale msima hostess, air hostess amevaa tunguo twa kubana, afu anatafutaga wale ambao wana sura nzuri, sura wazuri wa uso. Ndio unakuta ndo mahostess, ndo wafanyakazi wa benki. Hamjawahi kugundua? Yaani kwa mfano kama una elimu alafu ni mrembo, ni rahisi kupata kazi benki kuliko ambaye sura yake ni ya tuvumiliane. Haihusiani na uchapakazi wala ubora wa akili. Alafu dada mwenyewe akitoka amevaa kanguo ka hapa kana mpasuo, ndo sare ya kazini, au kisuruali kimetight. Zinaa. Kwani inahusianaje na kubadilisha hela au kuhesabu hela? Alafu mtu mmoja anasema wamkamate huyu anapotosha. Huo ni kwamba mimi nanyoosha. Kwani wasikamate mameneja wanaofanya watu wavae nguo za uchi, wakamate mameneja wote wa benki? Au nyewe mnaonaje? Mameneja wote wa benki wakamatwe kwa kudhalilisha watoto wenzao. Ziko ofisi nyingi ambazo unakuta ndo sare ziko hivyo za hovyo mahotelini. Mpaka inafika hatua unakuta mahotelini, magesti sare zao zile. Kote huko ni zinaa hiyo. Lengo ni kwamba mtu atamanishwe. Nakumbuka wanaume wanatamani kwa kuona. Wanaume wanatamani kwa kuona. Mwanamke sio sana kwenye eneo la kutamani, labda awe na pepo tu. Lakini mwanaume anatamani kwa kuona. Akiona kitu mara nyingi kinaanza kujisajili ndani yake, hata kama alikuwa ana nia. Kinaanza kuanza kuwa kama kweli hivi, kama ni mzuri hivi, nilikuwa sijamuona. Kumbe inawezekana sura ni mbaya lakini ana shepu, ana kitu. Kwa hiyo sura tunasamehe. Lakini mwanzo alikuwa anasema toka hapa na sura kama bibi yako. Safari hii sio ya bibi. Sasa nilikuwa nakutania wewe hujui utani. Kwa hiyo lengo ni kuwavuta watu waende kwenye nini? Kwenye zinaa. Mziki, movie, hakuna movie utaangalia ambayo haina content ya ngono isipokuwa labda za kiroho. Kama za Mount Zion, Fejos Baba, The Winloss, Amplifiers, hizo ndo ambazo hazina ngono ngono. Lakini zilizobakia, yani hata kama inaongelea sijui mambo ya action, upelelezi, utakuta mpelelezi kunaenda sehemu akalala na mdume wa hoteli ili akusaidie wewe kwamba ukienda hotelini usimwache. Si kama anavyofanyaga Van Damme, kama Van Damme role model wangu. Kila movie ya Van Damme lazima azini. Si mwahi kuona? Au Steven Seagal. Mimi nilikuwa naangalia movie za action, nilikuwa napenda sana. Na vitabu vya action. Hata kama ni kitabu cha action, kwa mfano hivi vya riwaya, labda Lazima Ufe Joram, Dar es Salaam usiku, tutarudi na roho zetu. Humo ndani lazima utakuta ngono tu bado.
Yaani hawezi kutunga hadithi tu ya ikaenda, lazima apeleke na kisa cha zinaa humo ndani na hivyo. Kwa nini? Ndo njia ya kusambaza uzinzi kwenye akili na nafsi za watu. Comedy. Sasa hivi ukiangalia kuna jamaa mmoja anaitwa Mkali Wao. Yaani yule karibu kila kitu ni ngono ngono tu. Nani amewahi kuangalia? Msijidanganye, msidanganye. Mimi niwahi kuangalia kwa bahati mbaya. Anaitwa Mkali Wenu. Nani amewahi kuona? Vitu vya hovyo. Na siku hizi yani ndo kama hizo ndo zinazouza, yani ambazo zina ndo zinazouza, ndo zinatazamwa. Umeelewa point? Sio wao, ni shetani. Mziki wa Bongo Flava unaouza ni wa watu waliovaa uchi nini? Kwambia video kama ya mtoni, kama ya mbele hivi, mambere yani. Kama mambefere hivi. Aya, mavazi, uvaaji usiofaa, TV shows, Big Brother. Watu wako live bafuni wanazini, dunia inawaangalia. Alafu ndo watu wanaangalia hizo. Radio program, sijui mahaba yamefanyaje, sijui nini na nini, usiku ule. Nina kuchochea, namsalimia mpenzi wangu mtawake wanaona. Pumbavu, ongea wewe na sauti mbaya. Pumbavu mmoja hivi. Sauti yako tunaifahamu, mbona tulikusikia ulipokuwa unadaiwa kodi ulikuwa unaongea tofauti. Sauti za kizinzi. Alafu ndo vipindi sasa hivi imejaa watu wanatoa message. Namsalimia darling, namtakia wimbo wa My Heart Will Go On. Wa Celine Dion. Naitwa Ambrose, napenda sauti yako. Thank you. Pumbavu. Bwana atakuhukumu. Mmoja atakayepata hii message na vifahamu vile vidada vinavyotangaza, avipelekee hii video viangalie. Ni kazi, mtafanyaje? Kazi ya kuharibu wenzako, unaharibu uzao wa wenzako. Siku ile utalipa. Sasa nafikiri umeona sasa kila mahali dhambi imetapakaa. Ukienda Facebook magrupu, unaweza ukaenda, kuna grupu inaitwa sijui Kigogo ni nini, sijui na nini, niliwahi kwenda kwa bahati mbaya nikaona ina watu wengi, nikajiunga makusudi ili nione watumia masomo ya Injili watu 200,000 na ngapi. Kigogo sijui nini na Mdude sijui nini nini 2014. Nikajiunga makusudi, lengo ni kwamba niwe natuma hata kama wata comment lakini wataona mbona mimi naonaga za kwao. We nikakuta siku nyingine pale X ya kwanza nikairipoti kwa admin ili aiondoe. Nikaona haiondoki, baada ya kuiripoti nikaifuta, nikafuta. Nikaenda chini kidogo ya pili. Nikasema Mungu wangu, kumbe injili zinahubiriwa nyingi humu ndani. Facebook hizo hazifungi. Facebook haifungi za hivyo. Ila elezea kuhusu kitu cha bega uone watakavyoitoa haraka hiyo video. Ila zina sijui mashoga wanaume wanalawitiana, ndio wanachotaka kifanyike, ndio ajenda yao.